Najua mama hili nitalikabili, kwani najua jeuri dawa yake ni kiburi. Wanaonijua toka enzi za Mbedei au wakati bado mdogo mama aliponiita Mei, miaka chini ya 10 tu na jina mtaani, kila mtu alinijua mimi ni mtoto wa nani. Ni hivyo hivyo mpaka walimu shuleni, na maana mpaka leo mimi sishangai kushaini. Nilipoanza muziki sikujua mafanikio yangeambatana na chuki, mara ngapi nageukwa na nawaita marafiki. Sasa nalala macho, wanafiki siwataki, maana kila ninachofanya wanaonekana wataki. Ha, na sijali wanachosema. Mama alinifundisha kutazama mbele daima, na moto ni ule ule tu, hakuna wa kuzima. Najua wanachotaka, kona Sugu kachoka, ili wapate kucheka. Watasubiri, watachoka, watapanda, watashuka. Mimi nabaki vile vile kila siku, kila mwaka, na bado nawakilisha tu chama la madewaka. Mimi ni fighter na fight bila kuchoka.
Wanachotaka,
Pandisha sauti wewe, vipi?
kidogo tuchuki bila sababu.
Najua mama hili nitalikabili, kwani najua jeuri dawa yake ni kiburi.
Wanachotaka wewe upate tabu, kidogo chuki bila sababu.
Najua mama hili nitalikabili, kwani najua jeuri dawa yake ni kiburi. Kweli jeuri dawa yake ni kiburi, nami nitabaki mbishi mpaka nilione kaburi. Wako wapi walionicheka shuleni nilipofeli? Pilika zangu mtani zimenifikisha mbali. 93 niko boda naitafuta South Africa, leo kila ninapotaka naenda zangu Amerika. Ndivyo maisha yanavyoweza kuchange. Jana niko na Terrano, kesho VX ya Orange, na bado nikiwa bana dai change. Pata picha Sugu angekuwa kashachoka, hakika historia ingekuwa imeshapotea. Baba mdogo angeongea kuhusu game anavyotaka, ningetweka kama WhatsApp wa soka. Kumbuka niliacha fani wakasema wananimisi, nimerudi kwa kishindo, wengine wanapata stress, wanabaki tu wanasema, na mimi nasema waseme watakavyosema, kwani watasema mchana na usiku watalala, na wakiamka asubuhi mimi naendeleza bakora wa
Wanachotaka wewe upate tabu, kidogo tuchuki bila sababu.
Halima, this one for you. Najua mama hili nitalikabili, kwani najua jeuri dawa yake ni kiburi.
Wanachotaka wewe upate tabu, kidogo tuchuki bila sababu.
Najua mama hili nitalikabili, kwani najua jeuri dawa yake ni kiburi. Maisha yangu yote nimepata sana tabu, nashangara kidogo tuchuki bila sababu. Sijafanya madhambi, vipi wanataka nitubu? Wanasema nikisema, wanasema mimi nina nguvu. Najua bado niko juu kwenye listi, sina mchezo na life ila siogopi kulosti. Sio maisha yangu ni mafala, yote ni mambo tu ya hela. Siku nikikosa mchuma niko ndani ya daladala. Hata kama ni kweli mimi sikuzaliwa ghetto, nimekulia street na lishazoea msoto, na enzi zangu machizi wananiita mselangoto. Na kwa madije sitoe rushwa za kitoto, hata waendelee kubana hawatazuia ndoto. Au niende TAKUKURU niwapelekeza moto, kama noma iwe noma na ikibidi ile kinoma. Wananiwakie muziki ni kwa nini nione huruma?
Wanachotaka wewe upate tabu, raha kidogo tuchuki bila sababu.
Najua mama hili nitalikabili, kwani najua jeuri dawa yake ni kiburi.
Wanachotaka wewe upate tabu, raha kidogo tuchuki bila sababu.
Najua mama hili nitalikabili, kwani najua jeuri dawa yake ni kiburi.
Wanachotaka wewe upate tabu, raha kidogo tuchuki bila sababu.
Najua mama hili nitalikabili, kwani najua jeuri dawa yake ni kiburi. Sasa ni muda mrefu wanatufanya mafala, tunaingiza mamilioni wanaonga madepitara. Hamwezi kunitisha katika kuthibitisha na wawasha na tafadhali sauni kuhusu Sugu, maana bado atazidi tu kuleta mavurugu. Muziki mpaka makamo kama mzima gurumo na kunyonga misimu, labda gaga zamani kidogo nilikuwemo, na ndio maana mpaka leo bado inanipa misima. Moto chini, Sugu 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 moto chini. Ni moto chini, ni moto chini, niko fiti le fiti na social misfit na bado nawakilisha. Ni muziki na maisha, sio rahisi kukatisha. Nafika mpaka Bamako, sio tu San Francisco, huko kote nafika katika kusaka mshiko na mapromota koko kokote kule mliko. Sugu sasa na miliki bunduki, sitaki tena amani palipo na dili feki. Milango mliofunga sasa yote imefunguka, na wakati nyi mnanuna, ona mimi bado nacheka. 150,000 kitu gani? Kwanza Nakosa nini? Kwani hata nisipo rap dili zangu ni bilioni 1, 2, 3, 4 mpaka 5. Kama upigi nyimbo zangu redioni hamna maneno. Mimi nilianza kurap kabla FM, wakati ni mkurugenzi kwenye AM na watu wakanifahamu, na wengine wakasema Sugu anaponda mademu. Bado narekebisha na maisha bado matamu, na mama bado anapata mahitaji yote muhimu. Sopina ni majina toka buti mpaka mimi niko na fegi wanga kule.
Mama zangu hapa mbele na dada zangu wote ambao mmejumuika kuweza kunipa moyo na kuona kwamba vidogo ambavyo tunavifanya kumbe vina thamani kwenu. Tatu, tuko katika kipindi ambacho kinahitaji tupendane sana, kwa sababu upendo wetu unatufanya tunakuwa imara zaidi. Tunapokuwa na vita kubwa ya nje, inatulazimu tuwe na uimara mkubwa ndani. Kwa ninaamini kwamba hizi harakati za miaka 4 za awamu ya 5, kuna mengi ambayo tumejifunza, kuna mengi ambayo yametufanya tuwe imara, kuna matukio ya karibuni yametupa hope kwa wale watu ambao tulikuwa tumekata tamaa. Tumegundua kwamba kumbe tulidhani Watanzania hawako na sisi, kumbe Watanzania wengi wako na sisi, ila wanahitaji kujazwa matumaini. Sasa ni sisi ambao tumeamua kujitoa kwenye siasa hizi za mageuzi, kama viongozi wa mageuzi, tuna jukumu la kwenda kuwapa hope watu ambao wako na sisi lakini wamekata tamaa, na hakuna mwingine mwenye shughuli ama jukumu la ziada zaidi ya sisi viongozi ambao tumeamua kujitoa, hasa watu wa kambi ya upinzani. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Susan Lyimo katika hotuba yake, kikao cha bunge ama mkutano wa bunge unaofuata nadhani wa mwezi Januari, ambao Mheshimiwa Lema atarudi. Ninajua kuna mambo mengi yalitokea hapa katikati yakatufanya tushindwe, hasa kwa nyie mliokuwepo, kufanya mapokezi kwa KUB na Esther Matiko. Ninaamini wakati tutakuwa tunampokea Lema, tutajumuika kwa umoja wetu kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki, ili kwa wenzetu ambao wamepitia majaribu mbalimbali waone kwamba tunawathamini na tunaunga mkono kwa yale waliyofanya. Asanteni sana.
Mimi leo nisingemjua Susan Kiwanga au singemjua Martha kama hatungekuwa Chadema. Kwa hiyo ninaomba lengo letu la kuwa kama familia tuendelee kulienzi na tutalienzi kama tutakuwa wamoja. Na mkusanyiko huu unaonyesha kwamba Chadema bado ni familia, na kwa maana hiyo tuendelee kuijenga. Mheshimiwa Halima, niseme tu kwa kweli ulikaa nje kwa muda mrefu na sio mara ya kwanza, lakini kama ambavyo amesema dada Molel ni kwamba haya yote ni mapito. Tunajua unapita katika wakati mgumu, lakini Mungu anakuwezesha na tunaona bado afya yako njema sana. Mwende pamoja na kwamba ulikuwa nje, afya yako bado ni njema. Na siku zote ni kama kwenye ndoa, mnaweza mkagombana mkaachana, na mwanamume yule anatamani yule mwanamke aishi maisha mabaya, lakini anapoendelea kuendelea kuwa na maisha mazuri, anatamani amrejee tena arudi kwenye ndoa. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Halima, najua wewe ni jasiri sana, hukati tamaa. Ninaomba katika ujasiri wao uendelee kutujenga, uendelee kuwajenga hasa vijana wanaoingia kwenye chama, wanaoingia kuwa wabunge, na ninajua kazi yako kubwa unaoifanya umefanya katika mkoa wa Dar es Salaam, karibia majimbo yote, nadhani majimbo 7, na kwa kweli kutokana na yale makongamano tumeona majibu yake, tumeona jinsi gani wanawake wengi wamejitokeza katika nafasi mbalimbali. Ni kwa kuwa tu tumeenguliwa, lakini ninaamini moto huo huo utaendelea katika mikoa mingine, na kwa sababu kuna baadhi ya wabunge hapa wamekuwa wenye viti wa BAWACHA katika mikoa, ninaamini utafanya no, nazungumzia kwanza wa BAWACHA ambao utafanya nao kazi, lakini vile vile tunaona juhudi zako zimefanya leo. Tulikuwa na mwenyekiti wa chama mmoja, Mheshimiwa Susan Kiwanga, lakini leo tumepata wengi zaidi, na ninaamini kwa sababu bado kuna mikoa mingine inaendelea, Ninaamini wengi watashinda.